Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe na wengine wote, kwa maana kwamba wana IBM channel na wengine wote wana mkuu wa Mwafrika wa baba wa kivita basi na historia ya dunia. Kwa taarifa ni kwamba kama nilivyoelezea mwanzo ya kwamba adui amepata nguvu, adui amepata nguvu na morali kubwa sana ambayo sio ya kawaida. Na mwanzoni kwamba alisema kwamba msaada wa Marekani, msaada ambao serikali ya Marekani na Umoja wa Ulaya unaipatia Ukraine ni msaada mkubwa sana. Kumbuka unapeleka silaha mzito pia vile vile, na kumbuka unapeleka pia mitambo ya ulinzi kama mtambo wa HIMARS wenye uwezo wa kushambulia kilomita 80 mpaka kilomita 300, na mtambo wa ATACMS ukienda una uwezo wa kushambulia kilomita 300 mpaka 500. Wanapewa silaha ndogo ndogo za kisasa, lakini pia mamluki kutoka maeneo tofauti tofauti wamekuwa pia wakienda wakimiminika nchini Ukraine kwa ajili ya kupigania ardhi ya Ukraine, kwa maana kwamba wameambiwa watalipwa, japo unaona wazi kwamba Ukraine anapoteza sana wanajeshi wengi sana, Ukraine anapigwa sana, miundombinu inachafuliwa sana. Kwa sasa hivi huenda pia adui akawa amebadilisha mbinu za kupigana na wanajeshi na vikosi vya Urusi. Kuna kwamba pia uwazi kwamba huenda pia adui amefahamu nguvu ama mbinu ambazo anazitumia vikosi vya Urusi. Huenda adui amewasoma vyema wanajeshi wa Urusi, na ndio maana kumekuwa na mapigo mengine makubwa ya kushtukiza, lakini mapigo ambayo Urusi amekuwa akipoteza pia pakubwa vile vile, japo in compensation hauwezi kulinganisha na mapigo ambayo Urusi amekuwa akimfanyia Zelensky. Na wazi kwamba katika baadhi ya maeneo imekuwa ni nyama ngumu. Kwa mfano katika mji wa Izum imekuwa ni nyama ngumu sana huko Izum, katika mji wa Bahamuti au Bakamuti imekuwa ni nyama ngumu sana na ukuta mgumu sana kuuvunja kwa pande zote mbili. Sio Urusi ameshindwa kuvunja mji wa Bakhmut, sio Zelensky ameshindwa kuvunja mji wa Bakhmut, lakini yeye kidogo alifanikiwa na kuchukua vijiji vichache. Kwa hiyo ukiangalia pia, angalia alichokifanya Zelensky katika upande wa jimbo la Kiev. Kule jimbo la Kiev Zelensky alionyesha umwamba, alionyesha kwamba amekomaa kidogo angalau, na itakumbuka pia adui alipata nguvu kubwa sana ambayo ikapelekea wanajeshi wengi wa Urusi kujiondoa katika uwanja wa vita huko Kharkiv, na mwisho wa siku wakakimbia mapambano, na hii ikamsaidia Zelensky kuchukua vijiji zaidi ya 600, usawa wa kilomita 6,000, wakawa wamekomboa sehemu kubwa, 90% ya Kharkiv ikawa imekombolewa, ikawa iko chini ya vikosi tifu, vikosi vya Ukraine. Na sasa hivi ninavyoongea ni kwamba usiku wa tarehe 2 mwezi wa 10 2022, tumeshuhudia kwamba Zelensky amemshangaza Mrusi tena. Makamanda wa Urusi wakawa wamezingirwa ama wamezungukwa katika mji mdogo wa Izum huko Donetsk, wakawa wamezungukwa, lakini pia wakawa wamepigwa, wamecheza kichapo cha mbwa koko kwa makombora ya angani, na wengi wao wengine kusalimu amri, na wengine wakawa wamekimbilia vichakani, na wengine wakawa wamekimbilia nyumba za watu, wakavua jezi zao za Urusi, wakavaa nguo za kiraia ili kuokoa maisha yao, ili wasikokoza. Inatokana ni msako juu ya msako unafanyika. Vikosi vya Ukraine ambao ni mamluki hao wanajeshi wa NATO wafanya msako nyumba kwa nyumba kuwasaka wanajeshi masalia ambao walikuwa wamesalia tayari kwa kushindwa katika mji wa Limama, katika mji wa Limama ambao unapatikana sehemu ya Donetsk. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kama Mwakilembe na wadau wengine wote wana ukuu wa Mwafrika, wana ABM na MBM channel, baba wa kivita na historia ya dunia. Taarifa fupi ambazo zimetushangaza kidogo ni hizo ambazo zimemshangaza pia Putin. Lakini pia baada ya kupigwa huko la jimbo la Izum, tumeshuhudia nani, kiongozi mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov amelaani na kusema kwamba huenda kuna namna makamanda wa Urusi ni dhaifu, hawana nguvu, hawajiwezi. Na kumbuka hii ni kauli ya pili. Kauli ya mwanzo kabisa baada ya vikosi vya Zelensky kuchukua Kharkiv, tuliona pia Ramzan Kadyrov akitoa comment zake pale, kwa maana kwamba alisema kwamba kuna mapungufu mengi sana yanafanyika, kuna ujinga mwingi sana unafanyika, na vikosi vya Urusi katika baadhi ya maeneo, na hii husababisha Urusi kupoteza baadhi ya maeneo kwa sababu kuna ujinga unafanyika na baadhi ya makamanda. Japo mwanzo tunaona kabisa alisema kwamba lakini hamna shida, tutarudisha mikononi mwetu kama ilivyokuwa mwanzo, lakini sasa kurudisha ni ngumu. Unajua kuchukua eneo ni rahisi sana, lakini kulikichukuliwa kurudisha ni ngumu. Na kazi anayoifanya Zelensky atumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana atumia kuhakikisha kwamba anarudisha maeneo yake yote. Na itakumbuka aliapa kwamba liwalo na liwe, hata kama lisipokuwa itakuwa tu, kwa maana kwamba alisema kwamba atahakikisha kwamba anayakomboa maeneo yake yote ambayo yameshachukuliwa na Urusi yote. Sasa kauli hiyo ni ngumu kidogo. Atakumbuka pia Marekani aliapa wazi kwamba na yeye pia watamsaidia mwanzo mwisho. Watamsaidia mwanzo mwisho Zelensky kuhakikisha kwamba anarudisha maeneo yake yote. Na tukumbuka pia Bi Ursula Delay, huyu mwanamama mwenyekiti wa kamishna wa Umoja wa Ulaya, pia alisema kwamba watamsapoti Ukraine mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba anachukua maeneo yote ambayo yako chini ya Urusi. Kwa hiyo ni vita sasa hivi sio operation tena, hivi ni vita. Ni vita kuu kabisa. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba ndio vita vyenye gharama kubwa mpaka sasa hivi na vimesababisha uchumi wa dunia kuyumba, mambo mengi hayaendi kwa sababu ya vita. Lakini pia ni wazi kwa Mwakilembe na wengine wote wanaosikiliza wana IBM Channel na MBM Channel ni kwamba hicho ndio kipigo ambacho amekipokea mtaalamu Vladimir Putin huko tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika operation ambayo inaendelea. Sasa je, atafanyaje Vladimir Putin? Na tuamini ya kwamba labda kutokana na mabadiliko makubwa sasa katika vita, kupigwa ni kawaida na wanajeshi wanapigana usiku kucha. Kuna kupoteza mzuka, kuna kupoteza morali, ukikosa sapoti pia mara nyingi sana huenda majeshi wakashindwa vita. Kwa hiyo mimi kwa tukio hili kubwa ambalo limetokea, kwa kipigo ambacho ametembezewa zile Urusi huko Limana, kwangu mimi ni jambo la kawaida, sababu ukiangalia ni wazi kwamba ndivyo vita vilivyo. Kuna kupigwa, kuna kupoteza, kuna kupata, ni kama maisha vile jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo kwa wakati mwingine tusitegemee sana na usitegemee sana Urusi kushinda kwa 100%, na usitegemee sana Zelensky naye kushinda kwa 100%. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokea na kupotea, kwa maana kwamba ukiangalia adui ana nguvu kubwa sana, amepewa msaada mkubwa na Marekani tangu vita vimeanza 24 mwezi wa pili mwaka 2022 mpaka sasa hivi. Package ambayo Zelensky ameandaliwa ni package ya bilioni 40 dola za Kimarekani. Na juzi tumeona kama Marekani pia kaongeza tena package ya dola bilioni 12. Pia kaongeza na msaada, na Umoja wa Ulaya pia wameongeza package zingine nyingi sana. Kwa hiyo bado vita ni ngumu, na utakumbuka pia baada tu ya Zelensky na Vladimir Putin kutangaza annexations, kutwaa ama kuchukua maeneo ya Ukraine kinyume na utaratibu, kuna kwamba Kherson na Zaporizhia, Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic na maeneo mengine, tumeshuhudia kwamba mambo yamebadilika. Marekani amewaka, Zelensky amewaka, Umoja wa Ulaya amewaka. Kwa hiyo sasa hivi tutegemea adui atapata nguvu kubwa zaidi. Yaani atapata nguvu kubwa zaidi kwa ajili ya kwamba ahakikishe kwamba anarudisha maeneo. Sasa vikosi vya Urusi visipokuwa makini, unaoenda pia Zelensky akawashangaza tena kama alivyowashangaza kule Kiev. Na sasa hivi akawashangaza hapa Limana, ambao ni Donetsk yote hiyo. Donetsk unaona mpaka sasa hivi 50% ya Donetsk, 50% ya Donetsk iko upande wa Ukraine, na 50% ya Donetsk iko upande wa Urusi. Kwa hiyo ni kwamba wasipokuwa makini, huenda akaendelea kusogea taratibu taratibu na akaendelea kujimegea, na mwisho wa siku akachukua Donetsk sehemu kubwa sana. Lakini sio leo wala kesho, ni safari ya muda mrefu na ni nguvu ambayo mwendo huu ambao Zelensky anatembea nao anatakiwa aende hivi hivi. Na kama ili Zelensky afanikiwe, mwendo huu ambao anatembea nao anatakiwa aende hivi hivi, japo gharama ni kubwa, pesa inahitajika na wanajeshi pia wanahitajika, lakini nje hapo ni kwamba itakuwa ni mwendo wa kinyonga ama mbio za sakafuni. Na nilisema kwa ya mwanzo ya kwamba siku zote tumefika kipindi ambacho unajua wazi kwamba mti wenye majani mabichi, mti wenye majani mabichi basi unapukutisha majani yake, na ndivyo jinsi ilivyo. Sababu ukiangalia hali jinsi inavyoendelea ni wazi kwamba vikosi vya Zelensky vinamzuka sana, vina morali kubwa sana na wana silaha nyingi sana za kisasa, anapewa support kubwa sana. Kwa hiyo Urusi atakiwa abadili mchezo, Abadili mchezo kwa abadili, la sivyo atajikuta anapoteza wajeshi wengi sana na atajikuta anabaki na eneo dogo sana ambalo kalichukua at the end, ambao ni mpaka mwakani. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe na wengine wote ambao mnatufuatilia, mnatusikiliza, hizo ni taarifa chache tu kuhusu kile ambacho kinaendelea huko nchini Limana, katika jimbo la Limana, katika maeneo ya Donetsk huko, kwamba Zelensky amepata momentum, ameonja utamu kidogo, na Urusi ameonja utamu wa joto, sababu kwa ukiangalia wajeshi wake wengi sana wamepigwa na wamekufa ndani ya siku chache hizi katika mji wa Limana, na pia wajeshi wake pia wamezingirwa, kwa huenda wakajisalimisha anytime, kujikabidhi kwa maadui ili kuepuka kuuawa ama kuepuka dhama na laana nyingine zaidi. Kwa hiyo ni kawaida kwenye vita kupigwa, kutokupigwa ni kawaida, kupoteza, kupata ni kawaida katika vita. Maana watu wengi wanafikiri Urusi yeye atakuwa anashinda kila siku, ni ngumu kwa taifa kushinda kila siku. Kwa hiyo kilichotokea ni jambo la kawaida ambalo ni adui kapata nguvu, amegain momentum. Kwa cha msingi ni Urusi anapata changamoto, lazima apate changamoto ili ajifunze anaanzia wapi anaenda. Lakini pia naona wazi kwamba Urusi anamwangusha sana Kadyrov. Ramzan Kadyrov ambaye ni kiongozi wa Chechnya, ambaye amejitoa sana kwa kwamba anasaidia kukomboa maeneo mengi sana, kwa sababu huenda ni wazi kwamba anachukizwa sana na makamanda ambao amekuwa akihujumu Urusi vitani, makamanda dhaifu, makamanda wa ovyo ovyo wameanza kuihujumu Urusi, na najua Putin ana akili kubwa, atafanya mabadiliko makubwa na tunaona mabadiliko makubwa. Cha msingi ni kwamba Urusi anatakiwa aongeze vikosi, aendelee kulinda maeneo yake. Kulinda ni kazi ngumu sana. Hata kwenye mpira mtu anayekukaba hamna kazi ngumu kama kukaba kwenye mpira. Kukaba ni kazi ngumu sana, mtu anayekaba huwa anachoka sana, atakuwa na misuli, yuko vizuri, ameiva. Nje hapo basi utashangaa tu kosa moja goli mbili. Kwa hiyo ni wazi kwamba hichi ndicho kinachoendelea, na niwakumbushe tu wanazengo wote ambao mnatufuatilia ndani ya IBM channel na MBM channel na maeneo mengine yote ya baba wa kivita na historia ya dunia, ya kwamba ili ufanikiwe unahitaji maarifa na taarifa nyingi zaidi, sababu watu wengi wana taarifa na hawana maarifa, na wenye maarifa pia hawana taarifa. Kwa hiyo ni fupi ni kwamba wote ambao mtafuatilia, basi tunakaribisha pia msisahau kupata kile kitabu cha Afrika Baba wa Ustaarabu Duniani ambacho kipo tayari popote pale nchi unapata, ni katika shilingi tu 25,000, pesa ya mtoto wa mkulima, pesa ya mtoto wa mkulima shilingi 25,000 tu utakipata popote pale ulipo. Kwa maana kwamba ukiangalia watu wengi wana taarifa lakini hawana maarifa, na wenye maarifa hawana taarifa, na watu wengi ambao hawafahamu historia yao ni rahisi sana kufanya makosa, kurudia makosa, kutumika ama kutumikishwa. Tuifahamu historia yetu kwanza kabla mengine yote hajafuata. Basi ulikuwa nami sio mwingine Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ukuu wa Mwafrika, udumu kwetu milele katika Mungu. Na endelee kuwakaribisha na tuendelee kufuatilia uchambuzi mbalimbali. Lengo kubwa la kufanya hivi ni kuonyesha kwamba watu wote hatuishi maisha ya michongo michongo, tuishi maisha ambayo ni halisi zaidi. Asanteni sana, asanteni sana Isaa Besu ni Mwakilembe na wengine wote ambao mnatufuatilia.